Tokea jijini Mwanza mapema hii leo Juni 25, 2024, wafanyabiashara jijini Mwanza wametishia mgomo wa kutokufungua maduka yao huku wakishinikiza serikali kutekeleza madai yao ya kuwawekea mazingira rafiki ya kufanya biashara. Mgomo huo umeanzia jijini Dar es Salaam na hii leo jijini Mwanza ambapo wafanyabiashara wamefunga maduka kwa muda usiojulikana. AyoTV imeongea na mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Mwanza, Patrick Masagati, ambapo amesema wamefikia uamuzi huo kwa sababu madai yao hayafanyiwi kazi na kusisitiza kuwa kwa sasa hawahitaji tena matakwa ya wanasiasa na badala yake itumike sheria itakayokuwa na usawa kwa pande zote mbili.
Wafanyabiashara wa jiji la Mwanza wameungana na wenzao wa Dar es Salaam ambao walianza kugoma toka tarehe 24 mwezi wa 6 2024. Nadhani wanacholalamikia ni manyanyaso na manyanyaso yanayotokana na changamoto za kodi. Kama mnavyojua, wafanyabiashara kwa ujumla wetu tumekuwa tukilalamikia sheria mbovu zinazoendesha biashara zetu, na katika hali ya kawaida sisi tumefanya kazi kwa upande wetu kama viongozi, na mwisho wa siku wafanyabiashara wamekwisha ona kama sisi tumefanya kwa sehemu yetu, lakini wao pia wana namna ya kuweza kulishughulikia. Na namna moja wapo ni hii ambao wamechukua hatua ya kufunga maduka kama kushinikiza serikali kuweza kuleta mabadiliko ya sheria, mabadiliko ambayo yanaweza kuwa na tija kwa mfanyabiashara, lakini pia kwa upande mwingine kwa serikali. Itakumbukwa kwamba jana na juzi kulikuwa na vikao ambavyo vilikuwa vikiendelea huko Dodoma, viongozi wetu na mamlaka za serikali juu ya kile ambacho kilikuwa kikilalamikiwa. Lakini yale majibu ambayo yalitolewa jana na Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Mheshimiwa Kitila Mkumbo, hayakuleta tija, hayakuwaridhisha. Kwa hiyo ndio maana hatua hizi zimechukuliwa. Kiukweli sisi binafsi, mimi kama mfanyabiashara na wafanyabiashara wenzangu, sisi tena hatuhitaji matamko ya serikali. Sisi tunahitaji mabadiliko ya sheria ambayo yatakuwa na tija kwa upande zote mbili, kwa maana ya serikali na wafanyabiashara. Hatuna sababu ya kukimbizana, hatuna sababu ya kukusanya kodi kwa kutumia mitutu ya bunduki, hatuna haja ya kukusanya kodi kwa kutumia nguvu. Itakumbukwa kwamba moja ya matatizo ambayo yanaleta shida sana kwa wafanyabiashara ni tozo. Ni tozo ya huduma kwa maana ya service levy. Service levy ni tatizo, VAT ni tatizo, na baadhi ya kodi ambazo zimezungumzwa na wenzetu. Lakini tunasema serikali lazima ichukue hatua ya kuwasikiliza wafanyabiashara, na vinginevyo kutakuwa na mgongano mkubwa sana ambao hautakuwa na tija. Katika haya yanayoendelea kutokea hapa nchini, hususan Mwanza na mikoa mingine, hayana tija kwa wafanyabiashara na hayana tija kwa serikali. Serikali inakosa kodi, wafanyabiashara wanakosa biashara, wanakosa faida, wanakosa kuendesha biashara zao. Kwa hiyo sisi tunasisitiza serikali kuwasikiliza wafanyabiashara. Na leo kama mnavyojua waandishi wa habari, bajeti ya serikali inasomwa bungeni, na ndio maana wafanyabiashara wameamua kufunga shughuli zao ili kusudi wafuatilie bajeti kuona kama kweli hii bajeti inayotajwa itakuwa na tija, kwa maana ya sheria na mabadiliko ya sheria yatakuwa na tija kwa biashara zao.